So my people, how you doing? Mambo vipi? Karibuni sana, imekuwa siku nyingine. Najua hatujaongea muda mrefu sana, mambo yamekuwa mengi, maisha na nini. Lakini kikubwa ni kwamba nimekuwa kwenye safari nyingi na sasa hivi niko Marekani kama mnavyojua. Na leo video ya leo ni nzuri sana kwa sababu nimekutana na mdau ambaye amesafiri nchi nyingi duniani na tutapiga naye story kadhaa hapa ili kuweza kuona mambo yanakwendaje. Tuna vitu vingi vya kujifunza kwa watu ambao wamesafiri. Lengo la chaneli hii ni kwa ajili ya wasafiri. Kaa kitako kabisa, yani uweze kusikiliza experience kuhusiana na mambo mbalimbali ya kisafari. Ndugu yangu, karibu sana.
Asante.
Yeah, mambo yanaendaje?
Mambo yanaenda salama. Habari za wewe?
Hapa tuko salama na tunashukuru Mungu ametusaidia. So ndugu yangu ni mtu wa Malawi lakini Kiswahili anakijua. So lakini in case kama kutakuwa kuna namna tunaweza tukashift kutoka Kiswahili kwenda Kiingereza ili mradi kwamba mambo yaweze kwenda. Bwana, hapa uko wapi kwanza?
Hapa niko Amerikani.
Hapa uko America.
Niko state inaitwa Washington State. Yeah.
So kabla ya hapa tutataka kujua historia yako kwamba ulisafiri sehemu mbalimbali ikiwemo Dar es Salaam, Tanzania, umekuja sana. Nini ambacho kilikusababisha wewe uanze kuwa mtu wa safari?
Kaka, nilikuwa mgeni wa biashara. Nimetengeneza mabiashara, kuuza magari, kuuza nguo, kuuza mizigo tofauti. Sasa nilifika Dar es Salaam, nikamwambia rafiki yangu moja, clearing agent wa kwangu, nikamwambia anaitwa Hassan Mashaka. Nikamwambia Hassan, unajua mimi nilikuwa Dubai, nikakaa kula miaka 3, nikarudi hapa Afrika, but nataka nitoke niende Amerikani, but hakuna ninajuana naye, hakuna, sina rafiki. Akaniambia kuna jamaa mmoja saizi yuko Dodoma, but ningempigia simu, unaweza kuongea naye, atakufanyia hiyo processing, yuko na compound ya hiyo inaitwa Arrivals, Shoshana African, yeye anaitwa Arrivals.
Shoshana Africa.
Nikamwambia au ndugu yangu, asante kwa kunisalimia, kunipa hii information, basi wewe mpigie, nikirudi next trip tutaongea. And then nilirudi next trip kuchukua gari ya kwangu, nikakutana naye Hassan. Hassan akamwambia nimeongea naye yule, anasema yuko tayari, anasema wewe uko tayari? Nikasema mimi niko tayari. Saizi anasema yuko Dodoma.
Yeah, nilikuwa Dodoma wakati huo.
Yeah. Akanambia hapana shida. Kama mimi nikasema hamna shida saizi, basi niende Dodoma nikutane naye. Nikaenda nikakutana naye Arrivals, nikamwambia mimi niko ready, but nitakupa hiyo passport copy za kwangu, utafanya hiyo, but mimi sina hata ndugu. Akasema ndugu utaipata. Saizi niko hapa nimepata ndugu sana. Kuna watu wengi wanakuja kama through this channel ya Shoshana Africa. Nilienda back nyumbani, nikakaa kule, nikarudi nyumbani, nikamtumia hizo dokumenti za kwangu, akafanya mambo yote mpaka nikapata hiyo nani interviews, nikaenda mpaka nikapata visa, visa nikapata, nikamwambia, akasema okay sawa kaka, basi wewe safari njema.
Kutoka Tanzania ukarudi kwanza nyumbani Malawi. Visa. Okay.
Nikapata ndege, nikapanda ndege mpaka nilifika hapa Marekani
Na Marekani umekuja mwaka jana, ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa ngapi? Mwezi wa 10 au wangapi?
mwezi wa 10.
Mwezi wa 10.
Yeah.
So toka mwaka jana mpaka sasa hivi ana miaka karibu 8 hapa Marekani. Tutaongea zaidi kuhusu Marekani, ila nataka kwanza tuongee kuhusu biashara ya magari. Nini kilikuwa kinasababisha uje Tanzania kutoka Malawi kuja Tanzania? Umekuja Tanzania mara ngapi?
Mara wengi sana, mara nyingi ya kama si naenda kuuza, nikiuza narudi tena, you know.
Mara nyingi.
But sababu ni unajua kutafuta hela Afrika ni nchi nzito sana, ni ngumu.
Yeah, ni ngumu.
But maybe sometimes I try overseas, you know, because sometimes wewe unaweza zaliwa Tanzania, kama utazaliwa nani Kenya, but haujui kama bahati yako iko America.
Yeah.
So sometimes it's good to involve to try, you're lucky.
To try to find where is your lucky.
Yeah.
Yeah, you told me about Dubai too. You went to Dubai. What was the year you went to Dubai?
At Dubai nienda, that was 2013, nikarudi 2016.
2013.
Yeah, miaka 3 nilikuwa huko Dubai. Nikarudi tena nika home Africa, nianza biashara ya magari. So from 2016 mpaka nitoka,
Up to 2023.
yeah, 2023, then nikatoka. That was almost like 8 years nilikuwa hapo hapo. But nikasema no, nataka nitoke niende America.
Uende America. Okay.
Yeah.
Na mtazamaji, naomba usubscribe channel yetu ya ArrivalTV. Mimi naitwa ArrivalTV, kampuni yangu inaitwa Shoshana Africa, na mdau ambaye niko naye leo kwenye Shoshana Africa tumemleta Marekani kupitia Shoshana Africa. Yeye sio raia wa Tanzania, ni raia wa Malawi, lakini tuliweza kufanya process pia kutoka Malawi, which means kwenye kazi hizi za safari hakuna mipaka. You may be in Malawi, Zimbabwe, South Africa, Marekani na bado tukakusaidia na ukaweza kusafiri.
Ndio.
Kikubwa si tunachotaka ni ndoto yako. What's your dream? Kama una dream ya kutoka nje ya boda ya kwenu, it's very possible, lakini lazima uwe na ndoto. Na nina swali moja ndugu yangu, wewe lini ulianza kujua kwamba wewe ni mtu wa kwenda nje? When did the dream come to your life that you want to go outside the country?
Hiyo 2013 nilikuwa na hela ndogo, but nikasema no, niende Dubai. Nikaenda Dubai, nikapata hiyo hela, nikaenda nyumbani nikaongeza, sababu najua hii hela itatosha mpaka nifike American. Ndio maana nilimuuliza Hassan ni wakanidirector kwa wewe. And then hii Shoshana Africa, it's a true company. Ni ya watu there's a trusted company. I invested, now here I am.
Now you are here.
Yeah.
Now the question is, while you were in Africa, mwanzoni ukiwa Africa, the stories you used to hear about America, bro, and then now ukaja America. What was the first thing you thought about when you were back home in Africa and then you came to America? What was the culture shock? What shocked your mind? Like, oh, damn, I'm in America right now.
The things that kama ukiwa Africa, you have a lot of expectations about America, because the America you see on TV is not the America you find here.
America.
Because the America you see on TV is just, they just show you the good, but when ukija hapa, you see the reality. The reality is that there's no easy money here. You have to work for the money. In America, it's not like in Africa where you can just sit at home and someone will just nisaidie akakupa.
Na akakupa.
Here you work for your money, right? And the good thing that you work for your money, you eat your sweat. Yeah. Sio shida kupata kazi hapa, kazi ziko wengi, but shida ni kuja hapa.
Kuja hapa.
Yeah.
Kuja hapa ndo shida.
Shida, yeah. Shida kama umepata like a company that is not trustworthy, but if you come yeah, uji.
Unapigwa na auji.
But if you come with Shoshana, they give you the direction, you come here.
Na ukifika tunakutafutia kazi, ukifika tunakuelekeza.
Mi nifika nikakaa 5 days, and after days nipata kazi.
5 days na ukapata kazi.
Yeah.
Swali ni kwamba nini kilikushangaza, yani ambacho ulishangaa kufika America, yani nini ilikushock, like, oh yeah, now I'm in America? When did you realize that now you're in the United States?
Nikifika hapa,
Was it at the airport
it was at the airport.
and you landed through Seattle International Airport?
Seattle at the airport, and I see the way the buildings are, the cars, everything. You know the way the Americans, they're waking you up. Everybody's busy in the airport.
Busy.
Yeah, that was like, I'm in America right now. So when they stamped me like, "Welcome to America," on my passport, I didn't believe it because it's something that they don't stamp in your passport.
In a passport, yeah.
It's electronic.
It's electronic. They call it, you are looking for the stamp.
So when they give me back the passport, I was like, ah. I even asked the immigration officer, "Where's my stamp?
Where's my stamp?
Am I allowed?" He said, "Yeah, welcome to America. You just check one online."
Yeah, me too, the first time.
That's when I know that I'm in America, because for me, I'm used to check, yeah, stamp.
Yeah, for those who are watching, they call it I-94. It's electronic form on United States Department of USIS or immigration. So they put your details in the I-94, the travel history, the admission, and the day you enter in the United States, they put it there. Me too, the first time when I came over here, I was looking for the stamp. I didn't see the stamp, but I went to the website. If you want to see it, even if you are watching us right now, you just came to United States and you don't know how you can do it, go to Google, write I-94, and then search the travel history. Then Put your visa number, put your name, date of birth, and then you'll be able to retrieve your information and know how long are you going to be admissible in the United States. Kama ndo unatazama kwa mara ya kwanza, mimi naitwa ArrivalTv. Huyu ndugu yangu anaitwa Hanif. Huyu jamaa tumemleta Marekani kupitia kampuni yetu ya Shoshana Africa. Na by the way, sasa hivi nimeanza utaratibu wa kuhoji watu ambao nimekuja nao au nimewaleta mimi kupitia kampuni yangu Marekani. Shout out sana kwa dada Loveness ukiwa sasa hivi uko Virginia. Leo nimeongea naye huyu dada, nadhani ulikuwa umesikia. Huyu dada ndo alikuwa mteja wangu wa kwanza. Unaona mpaka hapo? This girl, this woman trusted me in a place where nobody could trust me because we were just starting the company.
But yeah, I was like, how many people?
And then, yeah, how many people have gone through you?
Yeah, how many people have gone through? You were the first one, and then yeah,
Yeah, the first one. And she gave me money for that. And I really appreciate your Loveness for what you did, because she never have doubt on what we can do.
yeah.
And now we were talking with her earlier today. She got almost everything she needed. She's now driving. You see?
Imagine.
So me as a director of Shoshana Africa, I'm proud to see there are people who are here because of us, because of a dream, because it was once a dream too to open this company and help people, you know, how they can try to fight.
Yeah, that's true. That's true.
And now some people, they are fighting, man. They are driving, nice cars. Sometimes they're driving nice car than what I'm driving. I don't have the car like they are pushing in, but I remember when we begin to chat and all that.
Yeah, that's true.
Anyway, guys, karibuni sana. Sisi tuko hapa America, hii ni Washington State. Niko na ndugu yangu hapa Hanif. Leo tunapiga stori za maisha ya Marekani na maisha ya kwake binafsi kama mtafutaji. Ni mtu amepambana sana. Moja kati ya kitu kimenivutia kumhoji, ukiacha kwamba tumemleta sisi kama Shoshana Africa, lakini ile struggle, unaona mtu alitoka Malawi akaenda Dubai. Umeona hiyo kitu? Akatoka Dubai akawa anauza magari, anachukua magari kutoka bandari ya Dar es Salaam anapeleka kwao Malawi, anauza. So huyu mtu alikuwa na pesa, lakini bado akataka kwenda mbali. So kuna watu wako Afrika wana hela hela ndogo, they got some little money, wana gari gari hivi.
Yeah. Yeah.
Imagine a car dealer like you, you are selling cars in Africa, but you decided, you know what, I want to go for big thing. But there are people who would ask you, man, why are you going there and you already have some money in Africa? Hamna mtu amekuuliza mbona unaenda huko wakati wewe tayari uko na hela.
The thing is that in America, it's a land of opportunity. Here you can come without shoes, but you live with a car.
Yeah.
America is not like Africa where you can come with a car and then you end up without shoes.
With nothing. Yeah.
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 So me being a businessman and coming to America, I've come here to find even markets.
Of your, and I see you still doing some business in Africa too.
Yeah. Business, yeah.
You're still selling cars, you know.
Yes, I'm still selling cars.
You're still importing cars here.
Yeah, I work here. The money I get, I invest in the cars, then I sell them to Africa.
You invest.
That's what it is. So, being someone in America, there's a lot of opportunities. Like if you want to be a doctor, you can be a doctor.
You can be a doctor.
If you want to be a nurse, you can be. And then whatever you used to be in Africa, you just upgrade.
Yeah.
Even if you're a mechanic there back home, you come here, you'll be more paid.
More mechanic, yeah, paid a lot of money.
Yeah, you paid. Yeah, yeah.
Yeah, so do you have some friends back home who asked you, like, why are you going to America and you already making some money here in Africa?
Yeah, I asked them, they asked me, why are you going to America? But I told them, you know what? America is a land of opportunity. I want to maximize my business and I want to maximize my strategies because what I see in America, I wanted to invest in Africa, and what I can get from Africa and bring it to America. That's how the business strategy is, you know?
All right, now I got a question for you. There are these people who are they're all in the United States, some of them are in Canada and in UK. But when you watch them online, they're trying to discourage people who want to come to the United States, like, life there is very difficult, don't come here, got a lot of taxes and all that and all that. What do you have to talk about that?
Well, don't be discouraged. Come and see yourself, because you know what?
And see yourself.
You know, what you hear and what you see is different.
It's very different, yeah.
Because what you hear, you can hear so many stories, like how the people, they say,
Yeah.
you pay a lot of taxes, you pay this and that, this and that.
Yeah.
It depends with what you have and what you are working on, right? America, it's for people who are smart.
Smart.
Yeah.
Yeah.
If you, when we say not lazy people, yeah.
And not lazy people. Yeah.
You can be hardworking, come to America, but you're not smart. You can't make it, Right?
You're not smart. Yeah.
Because in America they tax your money from your salaries, and then at the end of the year they give you back your money.
They return tax. Yeah. They return your tax, your money.
They return your money. It's like they just keep for you, because they don't want you to be broke.
Yeah.
They know that maybe if by the end of the year you don't have a job, that money will keep you up.
Yeah.
Yeah, that's why it's not that hey, there's so many, because those people, they are living big here. They don't want you to come and live big because they don't want you to be like them. They don't want you to build big houses like the way they are building in Africa. They don't want you to build big shops, the big malls, the way like they do building.
Yeah.
So they discourage people back, like, don't come. But the best way I can tell people is that they have to come, invest. Like kama uko na ng'ombe, unaweza kuuza hizo ng'ombe, uko na mbuzi, and then when you come here you can buy those ng'ombe.
Ukaja
Like
in a month time. In fact, unaweza ukarudisha pesa umetumia kuja nazo America in one month.
if I tell you guys my first salary, I made like $4,500.
US dollar, 4,500 US dollar.
On this dollar, yeah.
And that's a lot of money back home. Hiyo ni kama milioni 10 ya Tanzania.
Yeah.
Hiyo ni milioni 10.
You see?
Na kwa Tanzania au kwa Malawi, unajua, Malawi, we are neighbors and almost our currency are always like the same.
Yeah. Yeah.
Even our lifestyle is the same.
It's the same.
So,
And then you see the work that I was doing? I was just working in the laundry. Well, somebody comes and say, you want your clothes to be washed?
Washed.
Okay, leave them here. And then I put them in the machine. The machine does everything. It washes, it dries, and then I fold for them.
It dried.
I give them their clothes.
Yeah. It's not like in Africa you take them and you go hang them.
Yeah, you don't even sweat.
You go hang them.
It's only that the people here are busy, so they don't have time to wash. They just bring the clothes to the laundry, and then you wash. They pay you like that. That was on my first job.
Yeah.
Right now, I have my driving license.
You have driving license, you got your social security, you got your work permit.
Yeah, I have my social security. I have my work permit.
Just less than a year, bro.
Yeah, in less than a year, you know.
Come on, man. Come on, man. Less than a year.
Than a year, yeah.
But people saying, 5 years, 10 years.
No, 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 no.
What the hell are you doing in United States for 10 years? You don't even have a driving license, bro.
No, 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 no.
Do you know there are people, by the way? Hivi unajua kuna watu wako hata hapa to Washington.
Yes.
Man, they got 3 years. They don't have no driving license. They don't have a state ID. They don't have social security. They don't have nothing, bro. And they're here for like 4 years, 3 years. I know some of them. They are just now reaching out like, hey, Shoshana, sijui nini, mimi, sijui nini. Hiyo ni kichwa ya wapi, by the way?
You know, the problem is that when you come with the mentality that you want to work hard, but you don't want to work smart. Because working smart, it depends with the network, with the people you work smart.
But in Africa, we work hard. We don't work smart.
Yeah, that's why we work hard, but there's nothing at the end of the day.
That's the difference. There's nothing.
But here people work smart.
Yeah.
The people you come here, you get connected. Tuko na ma Tanzanian community, kuna Kenyan community, Mazambia.
Makenya, Mazambia, Mamalawi.
Just imagine you came here, you isolate yourself from those communities. How are you going to find information?
You don't even know how you start your life. Lakini bro, nikuulize kitu kimoja.
Yeah.
Juzi kuna rafiki yangu ambaye ni alipata mwanamke. Sawa? Alipata, unajua, let be honest.
Yeah.
Hapa Marekani, na hii tutaongea Kiswahili, na asante kwa kutazama, tuandikie kwa comment utazama kutoka. Mimi naitwa ArrivalTv, niko na ndugu yangu Hanif kutoka Malawi, na tuko naye hapa Amerika, na amekuja kupitia sisi, na ni mtu amefanikiwa, na mimi nafurahi sana. Mimi nafurahi mtu akifanikiwa kwa sababu yani at least na sisi Afrika tuinuke. Si umenielewa? Sasa huyu jamaa alipata mwanamke, alikuwa anataka yeye kupata makaratasi kupitia mwanamke. Akapata mwanamke wa kizungu. Yeye huyu jamaa ni mtu wa Afrika. Huyu mwanamke wa kizungu alikuwa na rafiki yake mwanamke Mkenya. Sawa? Then huyu mwanamke akaenda akamwambia shoga yake, bwana, nimepata bwana wa Kiafrika. Huyu mwanamke wa Kikenya akaanza kumponda yule jamaa. Yule jamaa alikuwa anatokea Uganda. Huyu ambaye amepata mzungu anatokea Uganda. Huyu mwanamke akaanza kumwambia huyu jamaa hakupendi, anataka achukue makaratasi. What a spirit. Yani me, I was like shocked kwa sababu huyu ni Mwafrika, ni mtu anatokea East Africa kama wewe.
Tuko pamoja moja.
Tuko pamoja. Alafu wewe huyu ni mzungu, yeye mzungu anakuuma nini?
Ni hakuna
So kuna baadhi ya watu, kwanza ukija Marekani, usiambie kila mtu wewe una status and your status.
mtu your plans. Yes.
Mfano mtu anaweza akakuuliza, hivi hapo uko miaka mingapi? Anytime you hear that damn question here in America, like people asking, how long have you been in the state? You know what they want to do? They want to measure the money you have, the status.
The money you have, and the time you have been here, because in America, Kama ukikaa miaka 5, they respect you.
Yeah.
Unakuwa na miezi 2, they don't respect you.
They don't respect you.
Anajua huna chochote.
Wewe kwanza wanajua huna makaratasi, alafu wanajua wewe utaondoka baada ya miezi 6, kabla ya miezi 6 utaondoka.
Karatasi na 6.
Lakini ukimwambia mtu umekamua 5 years hapa, anajua.
Anajua uko na hela zako, uko na nyumba yako, uko na gari yako. Hapa Marekani kupata gari si nchi that very hard. Unaweza kupata gari kama ya dola 20,000, which is $20,000, but you can't pay that money, you just pay installment like yeah, like dola 200,000 kwa mwezi.
Installment, yeah. Kwa mwezi.
Yeah.
Hata nyumba pia.
Hata nyumba pia. So no maana those people, they don't want you to come here because they know that you work, you find like 5,000, you move your 200, 300 for the house, 200 for the house, until you finish that money, and then you are rich in America here. They don't want that.
Yeah.
That's why they say, "Ah no, usije huku." And then why don't they come in the up and that's a ndio hii ndio issue kaka.
Mbona wao wasiende? Mbona wao wapo hapa? They don't even go out. They are here, but they're telling people not to come to United States of America.
Yeah.
So swali jingine bro, sasa hivi sasa uko Marekani, unafanya kazi zako, nyumbani biashara inaendelea. How are you managing all these things? Like you're in the United States, you are working busy. As I know, United States, the system of working is very busy. Hata, but first of all, hata leo nimempata kwa interview baada ya kutoka kazini. Like how many hours today you work? 10 hours?
Yeah, 10 hours.
Man, 10 hours, baada ya 10 hours ndio tuko naye kwenye kipindi hapa. Una manage vipi biashara Afrika? Nikisema Afrika, I mean home.
Yeah.
Afrika una manage vipi biashara na Marekani una manage vipi kazi? How are you able to, you know?
Kama saizi Amerika ni usiku, Afrika inakuwa asubuhi. So after nikimaliza kazi inakuwa jioni, so ni mimi nimeenda jioni Amerika, asubuhi Afrika.
Jioni America, asubuhi Afrika.
So naweza niingia niongee na ndugu zangu na au my trustees, tuweza kufanya nini, biashara inaenda wapi, inaenda vipi.
So that's a privilege.
Yeah.
Okay, so because of the time, then what's night here is day in Africa, so you can just switch because of that. Anyway, guys, you're watching us wherever you're watching. Thank you for joining. This is ArrivalTV. I'm today with hosting. I'm hosting Hanif from Malawi, and we're having a very nice discussion about life and abroad. He's been doing business from Africa. He's in the United States right now, but he's running some business. He's a car dealer. In fact, if you want a very nice car, just check on him and you're going to get that car in a very big deal. I mean, a good deal.
You want American cars, German cars, UK.
American cars, Japan, German cars, whatever you just mention.
Yeah, you.
But I like to alert people that wale ambao mnatazama kutoka Tanzania na tunafanya kazi zenu, like for one month now kumekuwa na tatizo kwenye ubalozi wa Marekani Tanzania kwenye system ya appointment. Every time ukiingia kuschedule appointment, hata kama umelipia, inakwambia website under maintenance au inakwambia system busy au inakupeleka mpaka December. So guys, if you're applying for United States visa right now and you're checking on your appointment, just be patient because it's not about us. We have some people we're working with, and some people think like you guys don't want work my you don't want to do my job. It's not about us, it's the system, bro. So nimewaalert hiyo in general, kama unataka kuja Marekani sasa hivi kuna shida kidogo kwenye ubalozi wa Marekani kwenye upande wa appointment, ni kama hazipatikani, system imekuwa busy. Sijui ni kwa sababu ya uchaguzi, kwa sababu hapa Marekani mwaka huu kuna uchaguzi wa rais.
Ndio.
What are you talking about that, by the way? Watu wanasema eti Trump akiingia eti watu wanaenda nyumbani.
Hakuna hiyo. You know what? American is built based on immigrants.
Immigrant, yeah.
Yeah. Wa American au wafanyakazi wote ni immigrant.
Ni immigrant. Wazungu wenyewe hawataki kazi kabisa bro, hawataki kazi, wanakula.
Hakuna. So that's the propaganda for him winning.
Yeah. Na by the way alishatumia tena hiyo.
Tumia hiyo tena. He didn't chase any people. The only people that he doesn't like is the people who are going through the border, wale wamejua border, southern border, wameruka, Non documented.
The wall. Wale wanaruka wanaitwa non-documented.
Kama umekuja kwa visa yako hapa, it's easy kupata makaratasi. Like mimi nilikuja na visa ya kwangu, nimepata hizo zote, nimepata state ID, nimepata driving license, work permit, social.
Umepata leseni, social,
Sasa niko na saizi nitafanya kazi nchi yoyote ya Amerika kama nikitaka, jimbo lolote, hata kwa serikali,
Jimbo lolote, hata kwa serikali pia. Kwa mfano za majimbo, serikali za majimbo, kasoro federal government, serikali kuu, Lakini za majimbo, wewe saizi unaweza ukawa hata askari, na vitu kama hivyo.
jimbo, everywhere, Ndio.
So guys, thank you for joining. Na labda kitu cha kushauri vijana labda ambao wanataka kwenda nje kati ya nchi tatu, Canada, Uingereza, America. What would be your country ambao unaweza uka-advise mtu and why?
I can advise you to come to America because in America, America is big and its diversity. They welcome everyone is being welcomed. Even you can go even to Canada, you're also welcomed. But America, it's more friendly when it comes to jobs. Number one, because in America, the more you just reach the same day, tomorrow you can start work. But while it's in some of the countries, there's a lot of stuff. They have to look at you. Do you have the work permit? Do you have that? Do you have this? Do you have that? Do you have that? But here in America, there are some jobs that they can do while you came on a visit visa. You can do that.
Yeah, and another thing you guys need to know, you need to know that under visiting visa right now, the UIS allowing you to search for the job under B1, B2. And then while you get a job, the one who employing you is required to apply for you the work permit, which is a good thing.
Like for me, I come on visit visa.
And now you have a work permit, a work visa.
Yeah, I got a job, and then the job they change it to a visa.
Yeah, to a work visa, which is really good. All right.
Yeah. So you can come on visit visa. You come here, you look for a job. Yeah, in that process of looking for a job, you can get the job, and then they can still process you.
And you get a work visa.
Yeah, work the visa. Yeah, that's how it is.
That's really cool. And once you have a work visa, you'll be able to go back to home.
Home and bring your family too.
You'll be able to bring your family. Yeah, you'll be able to bring, you have a job.
Yeah.
One of the things they don't want you to do here, if you don't have a job, bro, it's hard. Anyway guys, nashukuruni sana kwa kututazama, asante. Naomba radhi kwa wale watu wangu ambao hatujaweka video kwa muda mrefu, ni kwa sababu hapa Marekani muda ni mdogo sana, yaani kupata nafasi ya kukaa hivi ni ndogo, lakini I promise you tutakuwa tunawaletea watu kama hawa ambao wametembea, wamefanikiwa. Wengine tumewaleta sisi kupitia Shushana Africa kama yeye, na wengine nimewaomba wengine tufanye interview, lakini sio watu wengi wanapenda kuhojiwa, sio watu wengi wanataka kuja kwenye kamera. So tuna watu wengi wamekuja America, lakini few people wanapenda kushare story, unajua, kwa sababu wengi ndio hivyo tena, bado wengi wanaamini wakiingia kwa kamera mizimu yao itawaita waende nyumbani, na bado hawaja nini
Ndio kaka.
bado hawajatimiza ndoto.
Okay.
So tutakuwa tunakuja hivyo, na kama ndo you are my new viewer, my new subscribers and my returning subscriber, thank you so much guys for your support since day one. We're almost hitting 10,000 subscribers on YouTube, and on TikTok we got up more than around 40,000 people watching us on TikTok. Thank you so much, I really appreciate. Na kama uko Afrika, uko Kenya, uko Malawi, uko Burundi, uko Rwanda, uko Afrika, unataka kuja Marekani na unataka watu smart wa kukushauri, please reach us over there. Our numbers on our description. You just reach us and let us know how we can help you. Otherwise, we are glad to have you today. Thank you for watching. And bro, mimi nakushukuru sana mzee.
Mimi ninaweza kuchukua mimi kwa sante.
Asante kwa muda wako na asante kwa kazi unaofanya. Lakini pia kitu kimoja leo umenishangaza kwamba sasa wewe unataka na wewe ndugu zako waje wapi?
Waje hapa.
Amerika. Umeona?
Watatumia hiyo nchi ya Shoshona, eh?
Hey, yako kanjia na ulitumia na wao waje America, which is very good kwa sababu angalau mnakuwa mna share mzigo nyumbani.
Hapa Marekani. Yeah.
So hadi wakati mwingine kama tutakuwa na jambo lolote tutawajulisha.
Ndio.
Asante sana.
Ndio.